Amepitia ugumu akiwa Simba. Akiwa Simba. Mimi nimecheza mpira, ninajua mnapokuwa kwenye nafasi moja wachezaji wazuri wawili, na lengo la mchezaji kila wakati anataka yeye ndiye awe chaguo la kwanza. Kwa hivyo alivyokwenda pale Simba, alikwenda kama chaguo la pili, lakini kila nafasi ilivyokuwa inapatikana akicheza ni kama wanashindana vile na mwenzake, na ile ilijenga mazingira magumu. Ni kipindi ambacho ni kigumu. Mimi ni Mkristo na mimi ni mzee wa kanisa. Sasa ananipigia simu usiku, anasema baba, mguu unawaka moto, mguu unawaka moto. Lakini hata upande mwingine nao pia wakawa wanasema yeye anampiga mwenzake mwiba. Ya, sasa ile maana yake ni uchawi, si ndio? Sasa uchawi kwa mtu ambaye ni Mkristo kama mimi, ninashindwa nianzie wapi? Kwa hivyo tukawa tunamtia moyo, na unajua mtu akiwa na tatizo unaweza ukamwambia kitu fulani, akifanya na Mungu akakubaliana, basi akipona anasema basi nimepata tiba. Kwa hivyo wakati mwingine usiku anawaambia wana, mguu unawaka moto, anamwambia wana, chukua maji ya baridi, weka chumvi, loweka mguu. Kwa vyovyote ile reaction lazima italeta unafuu fulani. Anasema afadhali baba. Unaona? Kwa hivyo hicho kipindi ambacho amekaa Simba hiyo miaka 2, ilikuwa ni migumu sana kwake.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.